Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Maelezo yako uliyotoa kwenye ziara kwenye eneo letu la barabara ya NIT, kwa kuwa barabara ile haikuwa na budget kwa kiwango cha lami, tulianza kuifanyia usanifu na usanifu ulikamilika na tumeshaombea fedha kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha lami, lakini hatukutaka tusubiri mpaka tupate fedha ili tuweze kujenga kwa kiwango cha lami. Tukaamua kuijenga kwa kiwango cha moram na kujenga mifereji mita 321. Kwa sasa hivi barabara ile inapitika vizuri, wakati tukiwa tunasubiri kupata fedha ili tuweze kuingiza kwenye mpango wa ujenzi kwa kiwango cha lami.
Pesa mnasubiri kutoka wapi na utaratibu wa kusubiri ukoje?
Tunawasilisha michoro pamoja na nani kwa Katibu Mkuu TAMISEMI kupitia kwa mtendaji mkuu wa TARURA.
Kwa umeshapeleka.
Tumeshawasilisha.
Jamani viongozi, kama kuna viongozi wa chama, viongozi wengine, kama mna swali lolote lile au wabunge kuhusiana na wilaya ya Ubungo. Maana hapa Ubungo wana mradi mkubwa wa soko, wana mradi mkubwa wa hospitali, maana yake kituo cha afya. Alafu wana mradi mwingine mkubwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa wilaya ya Ubungo miradi ambayo inaendelea ambayo ndio hiyo imetajwa milioni 400 na kitu. Kuna ujenzi wa box culvert la midomo 7 eneo la Suka. Ujenzi uko karibia 86%, na kwa mujibu wa mkataba mkandarasi anatakiwa kabidhi kazi mwezi wa 4 mwakani, lakini kwa mwenendo wa mradi unavyokwenda tunatarajia mradi utakamilika kabla ya Januari. Kwa mradi mwingine ni ujenzi wa daraja la Msumi la midomo miwili kutoka Mbezi kuelekea Msumi kuunganisha na Madale. Ujenzi uko kwenye hatua ya chini kabisa karibia 25%, lakini mkandarasi alishapewa barua ya onyo kwa maana ya kwamba yuko nyuma kwa activity zake, lakini kwa maana ya muda mradi anatakiwa kukabidhi.
Huyo mkandarasi yuko hapa.
Jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tulikuwa tuna ziara kutokana yaliyotokea na yatokanao na ziara ya jana kwenye hiyo miradi. Nilipomwalika aje kwenye hiki kikao, kwa sababu alipewa maagizo mazito na uongozi wa wilaya, alisema ni heri ajikite kwenye kukamilisha huo ujenzi wa hilo daraja ili asije akawa nyuma ya muda. Kwa hiyo yeye alisema ni heri akamilishe mradi wake. Kimsingi kwa maana ya activities ndio yuko nyuma, lakini muda wa mradi ni Desemba. Sisi tulimpa ile warning kwa sababu tunahisi anaweza akapitiliza bila kuwa na sababu yoyote.
Lakini inaonekana hii miradi mnakadiria muda mkubwa zaidi kuliko, kwa sababu kama kila mradi ukiuangalia mnapeana muda mrefu alafu unaweza kutekelezeka ndani ya muda mfupi. Lengo ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa miradi hii ambayo ni ya structure ambayo inahitaji vipimo, kwa miradi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa miradi ya structure ambayo inahitaji vipimo, kuna muda pia wa kusubiri vile vipimo ili viweze kuacquire ile strength ambayo tunahitaji. Sasa mradi ukishakuwa mkubwa na unahitaji vipimo vingi,
Sasa wewe una mradi gani mkubwa wa milioni 400? Yaani na unaweza kusimama mbele za watu kusema kwamba ni mradi mkubwa.
hapana, kwa maana ya kwamba mradi una
Yaani usinipe jibu la nadharia wakati nakuuliza swali halisia. Mimi nauliza mradi wako wewe, na wewe mwenyewe unakiri kwa mwenendo. Manake nyinyi ndio wataalamu wetu, mnasaini mikataba ya muda mrefu, lakini sio tu hivyo, hata BOQ za kwenu mnatengeneza BOQ zinazoonyesha gharama ni kubwa zaidi, lakini ukienda site ni tofauti, kwa sababu sisi hapa tayari tuna mifano ya ndani ya manispaa zetu. BOQ haiendani na uhalisia. Iko manispaa hapa wamesha save zaidi ya bilioni 7, lakini hiyo BOQ wataalamu ndio mliandaa. Sasa mnaandaa gharama kubwa, alafu mnatengeneza, yani kwa hiyo kumbe huu muda unaotengenezaga mwingi ni kama sehemu ya kujustify zile gharama mnazoziingiza mle ndani. Sasa wewe unaongelea mradi wako, barabara zako zote hizi ni milioni 400, na hapo unaongelea karabati.
Lina shilingi ngapi?
Hilo culvert la Msumi la shilingi milioni 326.
Huo ndio mradi wako mkubwa. Yaani kwamba ni miradi mikubwa.
Mradi wangu mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una milioni 698.
Mradi wako mkubwa unaotaka mpaka na vipimo na nini na kuongeza muda ndio huo wa milioni 300.
Una milioni 698.
Naomba nirudie tena. Mradi wako, nakuuliza huo mradi ambao umetoa story ndefu.
Huu mradi ambao ndo naona sasa unaweza ukapelekea shida ndio una milioni 321, 326.
Shida yake ni nini? Maanake yuko nje ya muda, yuko ndani ya muda mradi, lakini unaona anaweza kukamilisha kabla ya muda.
Hapana, yuko ndani ya muda wa mradi, lakini kutokana na activity zake, wakiwa wanafanya hizi kazi wanawasilisha mpango kazi. Yaani kuchimba nitafanya siku kadhaa, kazi hii nitafanya siku kadhaa. Sasa kuna kazi yuko nyuma kutokana na mpango wake
Haya bana. Wewe Ubungo umetokea wapi kwenda Ubungo?
Nitoka halmashauri ya jiji la Mbeya.
Jamani, viongozi wenzangu, kuna jambo lolote la kujifunza la kuuliza kuhusu Ubungo? Njoo kwanza. Ile barabara inayoenda kwa mzee Upako iko chini ya nani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara inaenda kwa Mzee Upako tulikabidhiwa na TANROADS. Kwa sasa hivi iko chini yetu.
Kwa nini inachimbwa kila mara? Na wanaochimba hawarudishi kwenye kiwango kilichojengwa TANROADS?
Sijui kama watu wa DAWASA wako hapa mheshimiwa, lakini barabara ya Mzee Upako ina mabomba mengi sana ya zamani ambayo yamepita kule chini. Kwa wakati wa ujenzi wake, wakati ujenzi uliofanywa na TANROADS, yale mabomba hayakuhamishwa kutokana na pressure kubwa ya maji inayotoka sasa hivi, kwa sababu TANROADS, DAWASA wamepeleka sana maji Ubungo, mabomba mengi yale ya zamani yanapasuka. Kwa hiyo mara nyingi unajikuta watu wa DAWASA wanakwenda kuyaziba. Ili kuyaziba yale mabomba inabidi wakate, alafu waweze kufanya hiyo kazi. Tatizo kubwa, changamoto kubwa tunayoipata ni kwamba hawa wenzetu wanakuwa wanachelewa sana kurudishia hizo kazi baada ya kuwa wameshazifanya.
Wanakata kwa maelekezo ya nani? Unakuwa unasimamia wewe au wanakata wao wenyewe bila kuwa na msimamizi?
Kuna maeneo tunakuwa tuna taarifa, kuna maeneo tunakuta yamekatwa bila sisi kuwa na taarifa. Kwa mfano halisi wa barabara ya Mzee wa Upako hatukuwa na taarifa.
DAWASA mko hapa? Kuna DAWASA hapa? Hawapo. Unajua upande huu sioni, sasa sijui kama ni maana DAWASA wapo.
Mkuu walialikwa na walithibitisha kuhudhuria.
Kwa sababu kinachotokea ni kwamba barabara inaharibika. Na utaratibu ukoje? Mtu anaenda kwenda kukata kwenye barabara yako afu hujui.
Mheshimiwa, kwa kutumia sheria ya matumizi ya hifadhi ya barabara ni kwamba mtu yoyote anayetaka kufanya activity yoyote ndani ya barabara anatakiwa muandikie mtu mwenye mamlaka na ile barabara. Kwa maana hiyo anatakiwa tuandikie sisi TARURA, anawasilisha na michoro kulingana na specification ambazo ziko kwenye ile sheria. Sasa hicho kitu hakifanyiki kwa kiasi.
Mtandao wako wa barabara Ubungo kuna malalamiko mengi ya watu kutokuwa na barabara. Na nafikiri nyinyi kwenye miradi ya DMDP ukitoa mawasiliano 2000 sidhani kama mna eneo jingine.
Na kuna barabara ya Korogwe ile kiwango cha zege.
Sawa. Mipango yenu ikoje?
Yeah. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyosema, ni kweli Ubungo kuna shida sana ya mtandao wa barabara, kwa sababu fedha pekee tunazozitegemea sisi ni fedha za maintenance kutoka serikali kuu. Hatujawahi kupata fedha za development tangu TARURA ianze. Hatujawahi kutengeneza barabara yote ya lami tangu TARURA ianze.
Sasa hivi kwa mwaka ujao wa fedha ndio tunaanza awamu ya kwanza kutengeneza barabara kwa kiwango cha lami, barabara ya Msuguri, lakini tunatengeneza mita 500 tu. At least tumeona tuanze hiyo kidogo kidogo ili tuone tunaweza tukafanyaje. Njia pekee ya kuondoa matatizo haya kwenye nani eneo la Ubungo, hasa ukitilia maanani, kwa sababu Ubungo ni eneo ambalo lina mabonde sana, lina mabonde sana. Lazima hata hizi barabara za kiwango cha changarawe tunazozitengeneza lazima ziwe zina structures. Tu tuna mifereji ya kutosha, lakini pia tu tuna makalvati ya kutosha. Ukiangalia kiwango cha fedha tunachokipokea, ukisema zote uzielekeze kwenda kufanya hizo structures, utajikuta kuna maeneo huwezi kugusa kabisa na hayawezi kupitika. Kwa hiyo kitu tunachokifanya sisi kama Ubungo sasa hivi ni kuhakikisha barabara zote zinapitika kwa muda fulani. Then
Hebu andaa ripoti yako ya barabara ya wilaya ya Ubungo, alafu mshirikiane na mkurugenzi muilete kwa rasi. Na tuone namna gani tunaweza tukainterlink na watu wa DMDP kwenye hii miradi nyingine inayokuja phase 2. Kuna swali lolote jamani Ubungo? Mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi Ubungo yuko hapa? Kuna swali lolote lile? Karibu.
Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kwanza nishukuru kwa kikao hiki na nishukuru pia kwa viongozi wangu kwa uwasilishaji wa taarifa hizo zinakuja mbele yako. Kwanza naomba niseme kwamba kama chama jana, tangu juzi Jumatatu na jana tulikuwa na ziara ya utekelezaji wa ilani, na nikiri haya yaliyozungumzwa mbele ya kikao chako ni sahihi, lakini ombi langu kwako ni hasa kituo pale soko la Mabibo, ningeomba jitihada ziongezeke kutokana na wafanyabiashara wetu pale ni wengi na wanafanya juhudi ya kufanya biashara pale. Kwa hiyo niombe sana kama ulivyoelekeza hii Suma JKT wakaongeza juhudi katika ile soko ili wafanyabiashara wetu pale wapate kufanya biashara yao kwa amani. Lakini la pili, ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa ofisi jengo la utawala, niseme kwa kweli natambua kwamba TBA ni kampuni ya serikali na hata rais wetu alishaonyesha masikitiko yake kuhusiana na kampuni hii. Niombe kupitia ofisi yako, hii kampuni kwa kweli itachelewesha lile jengo. Ofisi ile ya utawala pale kwa maana manispaa inajengwa ili kusaidia kupunguza kero za wananchi, na sasa hivi ofisi za utawala pale zimekuwa scattered. Kwa hiyo jengo hili likamalizika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.